Nimepokea shilingi 2,220 tu. Yaani kama mhasibu amekuandikia risiti haina tu, huyo mhasibu sio professional. Nimepokea shilingi 552 na senti 5 tu. Unajua kwa nini wameweka tu? Ili usije ukaongeza na wewe ukaweka vya kwako. Ndio maana wanamalizia tu. Huyu mama anasema nikigusa mavazi ya Yesu tu, kwa maana ya kwamba baada ya kugusa mavazi yake tu hakuna kingine kitakachoendelea. Ninachotaka kukisikia ni kuona uzima wangu umenitoka. Nikigusa mavazi yake tu, mwambie jirani yako tu. Huyu mama alifanya determination, nikigusa mavazi yake tu, sihitaji kitu kingine, sihitaji mjadala na Yesu, sihitaji kujibizana maswali na watu, nikigusa mavazi yake tu. Nikigusa mavazi yake tu, basi inanitosha, nami nitakuwa nimepona. Yule mama akaanza safari. Amefika eneo la mkutano, kimechanganya, vumbi linatimka. Akasema ndio hapa hapa amenisahau, ndio hapa hapa. Akaanza kunyata kwa nyuma kama vile alivyoazimia. Akaenda, akaenda. Wakati huo akina Petro, akina Yohana, akina Yakobo na wengine wengi wamemzunguka Yesu, wanamsikiliza. Wengine watu wamekusanyika, wamekusanyika watu wengi sana. Yule mama akasogea taratibu, akaenda taratibu, akaenda taratibu. Wakati Yesu kule anapoendelea na Injili, watu wanapiga wanasema amen, anapopata mpenyo, anasogea kwa Yesu, anasogea kwa Yesu. Alipofika pale, kumbuka yupo nyuma, na ili ujue huyu ni Mwaisuma, tunamtazama hapa, si ndio?
Amina.
Si ndio?
Amina.
Yuko mgongoni. Yesu amevaa kanzu, Petro amevaa kanzu, Yohana amevaa kanzu, Yuda amevaa kanzu, Tomaso naye amevaa kanzu, alafu kanzu zao zinafanana, alafu wote ni wazungu. Akaanza kujiuliza, ngoja nitafute vizuri nisije nikagusa kanzu ya Petro nikafikiri nimegusa Yesu, nisije nikakosea, nisije nikagusa kanzu ya mwizi Yuda nikakosa uponyaji. Akaanza kutafuta Yesu ni yupi. Inawezekana hujui Yesu ni nani. Tafuta kwa makini mpendwa, tafuta kwa makini ujue kwamba huyu ndiye Yesu halisi. Haleluya! Wengine wamefikiri Yesu ni madhehebu yao wanayosali, wengine wakafikiri Yesu ni elimu zao. Tafuta Yesu halisi. Yule mama akaanza kutafuta Yesu hapa, akicheka, huyu ni Petro, huyu Yuda. Akaendelea kufuatilia, akakuta mtu mmoja ni wa tofauti kuliko wengine. Akaenda taratibu, akaenda taratibu, akagusa. Alipogusa huku anasikilizia, anasikilizia ngoma bado ipo au ndio kwa heri. Akakuta kimya, akakuta kimya, akaachia, akaruka kwanza, akakuta kimya, katembea, akakuta kimya. Anageuka na kwenda huku, anafikiri labda ngoma itadondoka, akakuta ngoma ilishakwenda zamani, mwanaume ameishughulikia, alafu bila yeye mwenyewe kujua kwamba ameishughulikia. Hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Huyu mwanamke amekutana na Yesu live, amekutana na Yesu mzima mzima. Yule mama akaanza kushangaa, sema, jamani, iko raha. Yule mama amechanganyikiwa, hela afanye nini? Yesu Aliyenigusa. Nageuka huku na kule, nani amenigusa? Kumbuka yule mwanamke anasikia. Akasema hapa ndio kwisha yangu leo hii kwishi leo. Leo nakufa leo. Leo nakufa. Nani amenigusa? Petro mzee wa kihelehele. Ambia wewe Yesu, na wewe acha kutusumbua Yesu. Acha kutusumbua. Makutano umekusonga, watu wengi wanakugusa wewe. Si unaona wanavyosimama Yesu na wewe Yesu acha kutusumbua. Wakati mwingine Yesu na wewe unaulizaga maswali ambayo hayana logic. Yesu, si watu wanakugusa. Sema Petro, akasema nani amenigusa? Sema wewe Yesu, mimi nimekwambia watu wengi, yaani watu wengi wakisikia uko mahala fulani, yaani hadiriki hadinyweki. Watu wengi wanakugusa Yesu, wamekugusa watu wengi, unamtaka wa nini? Sema Petro, kuna mtu amenigusa. Haleluya! Tafsiri yake ni nini? Kwamba hao watu wengine wananigusagusa tu, lakini yuko mtu amenigusa, na mguso wake ni wa pekee. Mguso wake ulikuwa na nia gani? Mguso wake ulibeba kitu. Na wala usifikiri kumgusagusa Yesu tu anashituka. Kuna mguso ambao Yesu gusa ameona nani amenigusa. Unaweza ukafikiri unamgusa Yesu, kumbe hujawahi kumgusa hata siku moja. Kuna watu wengine anaingia kwenye maombi, anafikiri anaomba, kumbe anajitambulisha kwa Yesu. Sikia, kuna watu wengine yuko kwenye maombi. Wewe Yesu. Yesu wewe ni wa huruma